Takatifu.
Kwa majina naitwa Sister Maria Anthony Nimilwa OSB, ni sista wa shirika hili Benediktini wa hapa hapa Mwanza. Kuanza malezi hapa tumeanza 1993 kama walelewa wa kwanza kabisa katika grupu langu. Tunamshukuru Mungu kwa neema zake, leo tumefikia. Mwaka jana tuliazimisha miaka 25 tangu tuanze kufunga nadhiri mwaka 1998. Na leo kwa neema ya Mungu tumekuwa viongozi. Manake mama zetu ambao walikuwa wanatulea wa shirika la Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda sasa wanatuachia, maana yake iwe ni nyumba inayojitegemea. Shirika hili la masista wa Mtakatifu Bikira Maria Msaada wa Kristo kwa sisi hapa Kawekamo tumeanzishwa na Askofu hayati Anthony Petro Mayala ambaye alienda kuomba mama zetu wale wa Ndanda waje wamwanzishie roho hii ya Kibenediktini, na ndipo nilivyosema kwamba alianzisha hapa mwaka 1993 na matunda ya kwanza yameanza kutokea kwa kufunga nadhiri mwaka 1998. Shirika letu linajikita zaidi kwa kufuata roho ya Mtakatifu Benedikto ya sala na kazi. Tunafanya kazi, tunasali na tunahudumia jamii. Kwa hiyo utakuta kuna mashule, kuna hospitali, lakini zaidi kwa sasa kwa vile bado tuko katika mazingira haya ya Mwanza, hatujatoka sana, lakini basi kazi kama hizo tumeshaanza kushughulika nazo. Kwa kweli kazi kwa sababu ni ya Mwenyezi Mungu, tunasema tu asante kwake, ila kazi ni nzito, ni ngumu, lakini ukijikabidhi kwake tuna imani kwamba itafanyika kwa sababu ya yeye ndiye anayewezesha, aliyeamua tuchaguliwe. Tulishtuka kidogo baada ya kuchaguliwa kwa sababu ni kazi sio nyepesi ya kuongoza watu na lengo lake ni kuwafikisha kwenye utakatifu. Kwa hiyo ndio maana ingekuwa ni kazi kama ya kiraia tu hivi labda unaweza ukaichukulia kwa wepesi, lakini kwa hii ni kazi nzito kwa sababu ni ya kumuongoza binadamu ili aweze kumtambua Mungu na afikie kweli malengo yake ya utakatifu. Kwa hiyo tuwaombe wazazi waruhusu vijana wale wanaotamani kuwa masista au kuwa mapadri, kuwa watumishi katika kanisa, wawaruhusu. Na kwa shirika letu vigezo, tunapokea msichana aliyemaliza kidato cha 4. Kwa hiyo kama amekamilisha hayo, tunamkaribisha aje ajiunge nasi. Kwa kawaida tunafata ule ufaulu, walau akipata division 3, lakini hata 4 bado tunapokea kwa sasa. Kwa hiyo tunawakaribisha wasichana kama hawa ambao wanakereketwa, wanajisikia wito, na awe kweli amejisikia wito mwenyewe, kwa sababu wito huu ni wa Mungu, sio wa kusukumwa au sio wa kulazimishwa. Ni yeye mwenyewe hiari kwamba anapenda kuwa kweli mtumishi wa Mungu.
Naitwa Sister Maria Genoveva Kadogo OSB, shirika la masista wa Benediktini, Bikira Maria Msaada wa Kristu Ndanda, nyumba ya Kawekamo, Mwanza. Ninayo furaha kubwa siku hii ya leo katika nyumba hii ya Kawekamo kwamba tumempata mama mkubwa wa kwanza katika tawi letu la Kawekamo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kazi hiyo njema na kwa baraka anazotujalia sisi bila mastahili yetu. Ninayo furaha kubwa kwa Mungu kwa nafasi hii aliyonijalia mimi kuwa mshauri wa baraza hili jipya la mama mkubwa katika nyumba yetu ya Kawekamo. Ninamwomba Mwenyezi Mungu kwa msaada wake anisindikize ili kazi hiyo niifanye vizuri, nimsaidie mama mkubwa pamoja na wakili wake kuweza kutafsiri vizuri neno la Mungu, lakini kutafsiri maisha ya kawaida ya masista kwa Kwa ustawi wetu wa kiroho na wa kimwili katika shirika letu. Niwakaribishe wote mabinti wanaopenda walio na wito wa kitawa, nawakaribisha katika shirika letu, hasa nyumba yetu ya Kawekamo. Tunawapenda na tunawakaribisha kujiunga na malezi ya utawa ili kazi hii ya Mungu aliyotuita tuweze kuitenda vizuri ndani ya Jimbo Kuu la Mwanza na mahali pote ambapo Mungu atataka tufanye kazi hiyo. Ni kazi njema na takatifu, hivyo tunawakaribisha wazazi, walezi, ndugu, wenye watoto, mabinti wenye nia hiyo ya kumtumikia Mungu katika shirika letu, tunawakaribisha sana kwa moyo wa upendo.
Msifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Maria Auxilia Shubira OSB. Mimi nimechaguliwa na wenzangu kuwa mama wakili. Maana yake ni msaidizi wa karibu wa mama mkubwa katika majukumu yake. Kwenye nafasi ya utawa, mama wakili ni makamu wa mama mkubwa. Kwa hivi ninamsaidia katika kazi zake, lakini pia kuhakikisha kwamba masista wanafata kanuni na taratibu, kumshauri kwa karibu katika kazi zake na kufanya pamoja naye kuhakikisha kwamba maisha ya kiroho ya masista yanastawi, lakini pia na maendeleo. Malengo ya kwanza ni kuhakikisha kwamba masista wanaishi wito wao kiaminifu, hasa kwa kufata nadhiri walizomwahidia Mwenyezi Mungu, kuishi maadili ya kitawa, kuwajibika katika kuleta maendeleo ya shirika lao. Ndiyo mambo ya msingi ambayo kimsingi tunatakiwa tuyasimamie na kuona kwamba wanastawi kiroho na kimwili kwa kufata maadili ya Kanisa Katoliki.
Nilifika hapa kwa kutuma na uongozi wa shirika langu kama mama mkubwa mteuliwa kwa mpito, kama uongozi wa mpito hadi leo hivi tunapochagua rasmi. Nilifika hapa mwaka 2022 tarehe ile ya 7 mwezi wa kwanza. Kwa hivyo nina wastani wa miaka 2 na mwezi mmoja. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli amenisimamia kuongoza nyumba hii kwa neema zake, kuongoza wadogo zangu, kuwaelekeza mambo ya taratibu ya shirika letu, kanuni, taratibu za sala. Hapo napomaliza nina faraja kubwa sana kuona kwa kweli wameshasimama wao wenyewe bila mashaka. Na ndio maana uongozi wa shirika unachukua jukumu hili la kuachia wao wenyewe uongozi. Hilo linanipa faraja sana. Licha ya hayo, nimewasaidia masista ndugu zangu hawa kufikisha jubilei ya nyumba hii miaka 25 pale mwaka jana. Na kwa kuwa nyumba kubwa haiwezi kusimikwa bila novisiati, nimejaribu kushirikiana na wenzangu kwa bidii zote, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu na wahasibu wakuu, tukaweza kujenga hata nyumba ya novisiati ambayo saizi iko kwenye kiwango kizuri, iko kwenye finishing. Namshukuru Mungu sana sana. Kweli nimekaa vizuri sana na uongozi wa kanisa, kuanzia Mhashamu Baba Askofu Mkuu, mapadre wote na masista, hata jirani zangu, raia wa kawaida, wa Kristo wa kawaida. Ninachoendelea kuwahasa ni kwamba naomba washikamane sana na masista wangu, wasikilize, kwa sababu ni tawi dogo, waendelee kuwasapoti. Changamoto kwa kweli ni wazi ni zipo, ukizingatia kwamba kizazi cha sasa hivi ni tofauti kabisa na kizazi chetu sisi watu wazima. Sasa hivi mambo ya digital, kwa hiyo kuwaelekeza hasa mambo ya mawasiliano ya simu, unyamavu, vitu ambavyo vinadai sana katika kila shirika na kuwa ngumu kidogo, mambo ya jumuiya, mambo ya sala inakuwa ngumu, lakini sikukatisha tamaa kwa sababu katika kundi hili kuna wengine wengi walionitia moyo kuelekea kushika taratibu vizuri. Rai yetu ya kwanza kabisa ni kumtegemea Mungu. Tukiwa na dhamiri ya Mungu, hofu ya Mungu mioyoni mwetu, tukisikiliza maadili wanayotuelekeza viongozi wetu wa dini, tutajikwamua. Vinginevyo tukiwa mbali na Mwenyezi Mungu na tukiwa watukutu kuto kusikiliza sauti ya Mungu kupitia viongozi wetu, itakuwa ngumu. Kwa hivyo pamoja na hivyo, Basi sisi wachache tunaoelekea kusikiliza na kuelewa sauti ya Mungu kupitia viongozi wetu, tusichoke kusali na kuombea ulimwengu ambao kwa kweli unatia huzuni na unakengeuka.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Maria Auxilia Hokororo OSB. Mimi ni mama mkuu wa shirika la Masista wa Benedictine wa Bikira Maria Msaada wa Wakristo Ndanda. Mwelekeo wa shirika letu ni kuimarisha nyumba zetu kubwa mbili, Ndanda na Kawekamo, na kuimarisha malezi ya vijana wetu na kuhamasisha vijana wengi waweze kujiunga na shirika letu, pia kuimarisha kazi zetu za kitume katika majimbo tunayofanya kazi. Kwenye shirika letu kuna hatua ndefu wa kufikia kufunga nadhiri za kwanza. Ya kwanza unaingia kama mkandidati kwa muda wa mwaka mmoja, alafu unapokelewa hatua ya pili ambayo ni upostulanti kwa muda wa miaka miwili, alafu utapokewa kwenye hatua nyingine inaitwa unovisi ambayo sasa ndio unakuwa mwanafunzi rasmi wa utawa, nayo utakaa kwa muda wa miaka miwili, kisha utaruhusiwa kufunga nadhiri. Huu mchakato wa kufikia hatua hii ya leo tuliuanza pamoja na Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, na tumeendelea pamoja kwa ushauriano hatua kwa hatua mpaka kufikia hatua hii ya leo. Kwa hiyo ninamshukuru sana, lakini pia ninampongeza kwa hatua hii, maana sasa ana uhakika kabisa mabinti zake wamekuwa, na kumwahidia ushirikiano tulioanza nitauendeleza, tutakuwa pamoja katika kuendelea kuwalea masista wetu. Ninachotaka kukiongezea kwanza ni kuwashukuru wanajimbo kuu la Mwanza kwa ajili ya msaada wao mkubwa wa mara kwa mara, wa hali na mali, wa ushauri wakati wote wa malezi tangu tulipofika kufungua tawi hili hapa Kawekamo Mwanza. Kwa kweli ninawashukuru kwa namna ya pekee sana, na nawashukuru mapadre na viongozi wote ambao hatua kwa hatua walikuwa wanashirikiana nasi katika kulea tawi hili, lakini pia katika kutoa ushauri wa kufaa katika malezi, ambao wametoa huduma mbalimbali kwenye nyumba zetu za malezi na hasa hapa Kawekamo. Nawashukuru sana. Ninahamasisha vijana na wasichana wengi kujiunga kwenye maisha ya wito mtakatifu au wa upadre au wa utawa ili kumtumikia Mungu. Maisha ya kumtumikia Mungu yana furaha na faraja nyingi ambazo huwezi kuziona mara moja, lakini kuna faraja zake nyingi sana, na pia unategemea kabisa kwa uhakika kumwona Mungu unapowatumikia ndugu zako.
Wengi wawe watawa, tena wengine makuhani, hasa wengine wanandoa. Ndiyo mito mitakatifu milele yote. Wengi wawe watawa.
Ni jambo zuri na linaleta furaha kwa sababu kitu hiki ndiyo hasa ilikuwa ni kusudio la tangu mwanzo kwamba masista wetu hawa baada ya malezi ya kipindi fulani basi na wao waweze nyumba yao kupata hadhi ya kuitwa nyumba kuu. Ugumu unakuwepo tu kwa sababu fikiria kitu ambacho kinaanza hakina mtu, baadaye wanapatikana wawili watatu, na bado na wao wanahitaji malezi. Kupo kule kusita kwamba je, hawa kweli wataweza kujitegemea? Hawa kweli wataweza kuendesha shirika? Kumbe kule kusitasita, kuwa na mashaka kulikuwepo kwingi. Bila shaka nafikiri hata kwenye mashirika yale mengine huwa ni hivyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hayo yote yamepita na tunaona kweli swala lenyewe limefanikiwa, na tunawaombea basi waweze kufanikiwa ili mashaka yetu yaliyokuwepo na mahangaiko yetu yaliyokuwepo yaweze Yasije yakaonekana kumbe yalikuwa ya kweli, bali iwe tu kwamba ni ubinadamu tu ndo watu ulikuwa unawafanya wawe na mashaka, wawe na mahangaiko, na kweli tunaamini wataweza. Shirika kama walivyo Wabenediktini wengi wana nadhiri ine, ufukara, utii na usafi wa moyo, lakini wao wana kingine tena cha aina ambacho kinaitwa kuishi pale, stability, kwamba wao wanakuwa ni wa mahali hapa. Kwa hiyo hawa ni masista wa hapa Mwanza. Lakini mbali na hilo, yule ambaye alianzisha jambo hili, aliyelileta hapa Mwanza, alisisitiza jambo jingine kwamba hawa wajikite zaidi katika katekesi, wajifunze, waijue katekisimu na mafundisho ya dini ili hatimaye waweze kuwa makatekista. Kumbe masista wote wanapoweka nadhiri wanaweka jambo hilo, wanaahidi, wanakuwa makatekista, na hivyo wanatumwa hata kwenye maparokia. Hivyo sasa tunao baadhi yao wanafanya kazi maparokiani na wanafundisha dini, na wengine wanaifundisha dini mashuleni. Hilo nalo ni moja ya mafanikio, lakini yapo na mengine mengi tu. Wanatuhudumia kwenye ofisi zetu za jimbo. Unaona, wanahudumia nyumba ya askofu, wanahudumia mashuleni, wanahudumia kwenye mahospitali. Yote hayo ni mafanikio.
Wazazi na walezi twawaomba, waacheni watoto wafuate mito yao.
Binti zetu waumini wa Katoliki, mnaalikwa, kwa sababu Mungu kweli anamuita kila mmoja. Bila shaka wajifunze kama walivyojifunza wengine kuisikia sauti ya Mungu inayoita, inatuita katika miito mbalimbali, na huu wa utawa ni wito mmojawapo. Kwa hiyo wale ambao wataguswa kwa namna ya pekee na wakasikia kabisa kwamba Mungu anawahitaji, anawaita ili waje watumike katika utawa, waje wala wasihofu. Unaona, usije kama hukuitwa, kwa sababu unaweza ukaitwa katika wito mwingine, uwe mtu wa ndoa, wa familia, ukalazimishwa ukaja huku utafeli, utafanya ovyo. Lakini kama kweli unaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu na mguso huo upo kweli, sali, omba, na msiogope, mje, na Mwenyezi Mungu atabariki nia zenu hizo. Karibuni sana.